Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Karibuni guys.
Hello guys, welcome to our show. I'm TNC Kenya. Karibuni.
Guys, welcome on the Ivano TV. And guys, we have Natasha here.
Hello guys.
And Natasha, the reason as to why Natasha is here is about to break everything down. Natasha amekuwa akitetemesha TikTok mzima pale, YouTube na Facebook, na kuna story moto yenye angetaka kushare na nyinyi. So I hope you guys you will learn something. So Jackson, karibu sana.
Yeah guys, kama vile Ivano ameweza kuelezea ni ukweli kabisa. Yes, huyu Natasha ni like ni retired Kemboi. Sasa hivi venye tunaongea na nyinyi, Natasha ako Kenya na kule alipokuwa ilikuwa ni kama jehanamu. So huyu madamu ameweza kufika Kenya na baada ya kufika Kenya alikuwa nadhani amekuja kupumzika, asijue ya kwamba masaibu ndio yanaanza. So ndio maana tumesema tumulete kwa show aweze kuelezea, maanake ametuelezea mengi, lakini hayo maneno yanapofika kwa vinywa zetu hayatokei venye ambapo yako, mpaka watu wanasema ya kwamba sisi ni waongo, tumezoea kuletea watu stori za uongo. Ndio maana tumemuita siku ya leo, kwa sababu kuna video nimepost na watu wanasema Jackson unapenda uongo. Last time Sara uliongelelea stori za uongo, tena hii tena umekuja na stori ya uongo, kazi yako ni kuharibia watu majina. So karibu sana Natasha, na naomba ujitambulishe na pia vile vile uanze utuambie.
Okay, thank you guys. Mi kwa majina naitwa Natasha. Kama hao wako huko Saudi wananijua kama Natasha, lakini naitwa Rose Kate. Hiyo hayo ndio majina yangu kamili. So nafikiri hii story nimeiongea sana. Kwanza nilianzia kwa VOO TV, nikaenda kwa Presenter Ali. Nilikuwa naelezea kuhusu maisha yenye nimepitia Saudi Arabia. Nikiwa Kemboi like kama 4 years and a half hivi. Nimeishi Saudia 4 years and a half nikiwa Kemboi. Nimepitia mambo mengi. Kama wakati nilivyotoka hapa nilikuwa nimeenda kazi tu ya nyumba, kama kila mmoja anajua watu wakitoka hapa wanaenda tu kazi ya nyumba. Nilikuwa nimeenda training, nikamaliza training, nikaenda zangu Saudi Arabia. Nilipofika Saudi Arabia mambo hayakuwa mazuri vile kwa bosi wangu. So nilihave kumeet na jamaa akaniintroduce na Wakenya wako Saudi Arabia, Jeddah, akaniambia watanisaidia. Wakanitorosha kwa contract kwenye nilikuwa nafanya kazi, wakaniambia watanitafutia kazi nipate kazi ya nje nilipwe pesa mzuri, unaona. So hata wewe ukisikia mahali unalipwa 800, usikie mahali utaenda kulipwa 25, si utakuwa interested?
Kabisa.
So mimi nika kuorganize na wao vile nitatoka huko kwa boss, juu sikuwa comfortable huko kwa boss. Wakaniorganize vile nitatoka. Nilikuwa Saudi Arabia, sehemu inaitwa Al Jouf, Sakaka.
Yes.
So wakaniambia kutoka Sakaka kukuja mahali wako Jeddah nahitajika 4500 Saudi riyal kunitoa pale.
Yes.
So nilikuwa nimefanya kazi kama 1 month and a half, nilikuwa na mshahara wa 1 month and a half, nikamwambia zile pesa niko nazo. So wakaniambia haina shida, kama hiyo ndio pesa uko nayo haina shida, si utakuja utaenda kazi alafu utatop up. Nikasema ni sawa. Wakaniorganize na driver, akakuja akanichukua akanileta Jeddah. Akanitorosha mahali nilikuwa niko from Al Jouf Sakaka akanileta Jeddah. Alivyonileta alinileta express mpaka kwa hao wanawake.
Wanawake wenye naongelelea tumeishi na wao, hakuna kitu yao mimi, hakuna kitu sijui yani, na hakuna kitu mimi naongea ya uongo juu hata zile vitu nimeongea na wewe Jackson ama nani ama nani ama Presenter Ali, ni vitu nakuongelesha na nakuonyesha evidence, si ndio?
Yes.
So wakati nilifika pale, si nilikuwa nimeambiwa nitapelekwa job. Mi hakuna job nilipelekwa.
Yes.
Nilikaa pale kwa nyumba 3 days.
Mhm.
3 days nikaambiwa nikaulizwa uko sasa tayari? Nikasema eh, niko tayari. Mimi angalia Jackson, unajua nikiongea hivi najua watatukana, najua watakomend mambo mabaya mabaya, lakini mi sijali so long as naongea ukweli, unaelewa?
Yes.
So wakanileta pale, wakaniambia kuna kazi. After 3 days wakaniambia kama niko tayari kwenda kazi, kaambia eh, mimi niko tayari kwenda kazi. Mimi sikupelekwa kazi Jackson, nilionyeshwa tu vinguo hapo vingine vile nitavaa nikifanya kazi.
Mhm.
Nikauliza kwani ni kazi gani? Nikaambiwa wewe si utulie, utaonyeshwa kazi. At the end of the day nilichukuliwa simu nikaonyeshwa application yenye nita download, unanielewa?
Yeah. Yes.
Na ku download application ndio nikaambiwa hizo application ni application za dating na huwa ndio zinatumika kule, ndio wanafanya nazo dating. Nikaonyeshwa ni gani na ni gani na ni gani na ni vipi una chat kutoka kwa hiyo application.
Please, do you mind kama unaweza tutajia tu, kwa sababu ni vizuri. Unajua sasa hivi, unajua sasa unajua watu ndo unaweza tutajia tu at least watu wakuwe na idea.
Hizo application
Yes.
kuna Meet Me, kuna Say Hi,
Yes.
kuna Occupied, kuna International Cupid, hizo nini hizo za aina hiyo eh.
Yes. Okay.
So kuna Tinder. Nikaambiwa hizo ndio application zenye mi nilikuwa sijawahi chat na hizo application. So nikaambiwa sasa hizo na nikaonyeshwa vile una chat. Sasa nilikuwa very disappointed kwa sababu si hiyo si yani kile nilikuwa na expect si hicho, naelewa.
Yes.
So kuniambia nikifika watanipeleka kazi ya 2500. Nilivyofika sikupelekwa kazi. Alafu tulivyoendelea hivyo nikaonyeshwa kazi ya hiyo ya dating. Hawataki kusikia nikisema hivyo juu ni ukweli, si uongo. Na nafikiria nimekuonyesha kila kitu, hakuna kitu sijakuonyesha Jackson. Siwezi kuwa naongea uongo, siwezi kuwa naongea uongo na niko na vitu kama hizo nimekuonyesha.
Kweli. Ni kweli.
Sawa. So mi naongea kama nilikuwa victim, I was one of them.
Yeah.
So hakuna kitu sijui ama nini. So wakaniambia hizo ndio application na ndio zina date huko na hiyo ndio kazi wanafanya huko, hakuna kazi eti watanipeleka.
Kabisa.
Nikamwambia really eh. Okay, sawa. Sasa mimi chenye kinaniudhi kabisa ni kuwa ati hawa watu wanakudanganya, unatoka kwa contract na ukifika pale hakuna kazi wanakupeleka, na wakianza kukuuza wakisema ni hizo kazi za dating wanakuonyesha ni kama wanakuuza juu wao ndio wanachukua pesa, wao ndio wanachukua ile pesa nyingi,
Yeah.
unaelewa?
Mhm.
So sasa unajua ukishatoka kwa boss ukuangi na otherwise. Kitu ya kwanza ushaacha nini? Kitu ya kwanza ushaacha documents, hakuna document hata moja uko nayo. Sasa unakuwa uko slave wao, unaelewa?
Yeah.
So nilikaa pale, nikakaa pale, nikaona vile kunaenda, nikaonyeshwa vile hao maclient wanatolewa kwa hizo application wanaletwa kwa WhatsApp, alafu vile mnaongea mpaka huyo client unamtumia location anakuja kwa nyumba, unaelewa? Sasa hizo ndio business makemboi wanafanya. Hata wakuje wanipige, warushe mawe, wafanye nini, hizo ndio business wanafanya, hakuna kazi ingine. Kazi ni hiyo. Wacha nimeona kwa comment section huko kwa YouTube wakiniambia, oh, sijui wewe ulikuwa unataka hiyo kazi, sijui nini. Mwenye anaongea hivyo ni ule hajawahi torokeshwa na mtu, alafu ufikishwe kwa nyumba uanze kubuliwa na hakuna mahali unajua na hauna igama na hauna anything.
Sasa hapo ndio utajua kwa nini huwezi kuraise alarm, unaelewa? Sasa wewe utaenda kuraise alarm na uko kwa wenyewe. Kwanza unajua wapi, unaelewa? So mimi nikavumilia hapo, nikavumilia, nikaonyeshwa vile kunaenda na nilipata watu wengi sana wanafanya hiyo kazi hapo. So hata mimi yani nilikuwa surprised, lakini si vile juu niliona ni kama kila mtu anafanya hiyo kazi, unaelewa? So nilivyofika Jeddah, kama nilivyomaliza 3 days, siku ya nne ndio nilionyeshwa. Sasa unajua siwezi onyeshwa leo leo na nifanye kazi, lazima nionyeshwe vile zina downloadiwa, nionyeshwe vile yani kuna procedure fulani lazima ushike ndio uanze. So hapo ndio mimi nikajua kile kinaendelea huko nje, na ikabidi sasa ni cooperate kwa sababu sina otherwise, na nishatoka kwa bosi wangu na siwezi kurudi.
Yeah, kabla Ivano uulize swali, mami, kuna msichana ambaye tuliweza kuongelelea last time, alikuwa anaitwa Sara, na huyo msichana aliweza kuibua mambo mengi sana, na ukiangalia kuna madam fulani alikuwa anasema ya kwamba Sara kuna siku alivamiwa na wanaume walikuwa wanajiuza online, alafu wakatumia location mwanaume mbaya, kumbe huyo mwanaume hakuwa customer mzuri. Wakakuja wakiwa wengi, wakakuja wakawa rape na wakawanyang'anya simu zao. Hiyo kitu wakati umecome up na hii story ina click vizuri sana na hiyo story nilisikianga kwa hiyo group yenye walianikana. So that's why unaona sasa hivi wakati umefanyiwa hii kitendo, wewe nataka sasa utuelezee vizuri, kwa sababu hata serikali yenyewe ya Kenya wakati Alfred Mutua alikuja pale aliambiwa na serikali ya Saudi Arabia kwamba Wakenya wenyewe ndio wanauana. Mami, umeweza kutuelezea, umeweza kutuonyesha mpaka evidence vile Egyptian wanaendanga wanalala na wasichana wetu wa Kenya, wasichana watoto wetu, na pia baada ya kulala na wao, badala walipe pesa wanawaua na wanawatoa hata viungo, kwa sababu hata kuna Mwegyptian mmoja aliuanga wasichana. Na hiyo video, by the way, hizo video hata tushaiziongelelea, ni vile sasa tukuwa tunajua it was about what, but hiyo picha wakati umenitumia ya Mwegyptian, baada ya huyo Mwegyptian kutaka kulala na mwanamke wakati fulani, mlibidi, si unajua, si umesema kuna WhatsApp group yenye wanga mnatuma hizo picha zenyu za wao watu kuconfirm kama kuna mmoja wenyu ashailala na huyo mtu na kama ni mzuri ama ni mbaya. So wenzako wanakuambia ai, huyo ako sawa kabisa, huyo hata huyo anamwaga haraka. Yani wanasema you know, so huyu Mwegyptian nimeona ameandikwa pale, mtu aliconfirm akasema huyu ni killer, don't, usikubali mtu kama huyu, unaona. Lakini kuna wale wazuri wenye ukienda na wao wanalipa vizuri, hata wakawii, yani inakuwa tu ni mteremko. Naona paka nimeona paka Rita, mimi mwenyewe nimeona Rita na macho yangu, nimeona mpaka namba yake ya simu, nimeona mpaka hao wasichana wote wakina Shishi, mpaka Rita mwenyewe anasema hapo ndani, anasema ai, mimi hao wanaume wa online nawaogopanga, mimi nimezoea tu wale wanaume wa istiraha wenye nimezoea. Yani huyu mwanamke yani kabisa kabisa hawezi ruka, hawezi sema ati unawadanganyia. Mimi niko na evidence 2 minutes kwa group hiyo nini ya kuverify, nimeona mimi mwenyewe. So Ivano, sijui kama uko na swali lingine unaweza muuliza before aendelee.
Okay, Natasha, sasa vile huyo mwenye alikutorokesha wakati ulitoka kwa boss, ulilipa pesa ya driver. Aya, swali la pili ni wakati ambao ulifika kwa host, yani wakati ambao ulifika kwa dalala, alikulipisha pesa zingine za kukaa kwa nyumba yake?
Aya, sawa. Wakati pesa za driver, nililipa pesa ya driver 4500 Saudi Riyal.
Ehe.
Nililipa 4000 4500 Saudi Riyal. Alafu ukifika sasa unatoa pesa ya kuhostiwa na ya chakula, na hata kama hauna utakaa kama deni, yani ukae alafu ujue unadaiwa pesa fulani ndio ufanye kazi ulipe hiyo pesa yenye utakuwa unadaiwa.
Kama Kama kwa mfano Ivano kulingana na vile alikuwa ananiexplainia na mpaka niko na audio ya mwanamke alikuwa nani, alikuwa Zoo mwenye alikuwa amepata client, alikuwa anataka atume msichana kwa huyo client, akamwambia aende akishamlipa hiyo 200, 50 bob, 50 bob client. Ukiletewa client mwenye umeletewa unalipwa 200, lakini huyo mwenye amekuitia hiyo kazi unampea 50 bob. Alafu baada hiyo video, hiyo audio iko guys, hiyo iko kabisa kabisa, hiyo ni audio iko na mwanamke mwenye anaongea pia nimeona ni Zoo ama ni nani?
Eh.
Ni Zoo. Sasa huyo Zoo anasema vizuri, yangu ni 50 bob na hii ingine ya hiyo 150 ni yako. So kulingana na vile Tanasha anasema, Tanasha itabidi ufunguke kwa sababu hapa nataka uflow na sitaki uogope, nataka uflow. Umesema vizuri sana, huyu msichana akishakula hiyo 50 bob kama amekutuma, inafaa pia end month unampea pesa ya nyumba ya rent which is equivalent to 1000 Saudi riyal, na bado hapo pia kuna wifi na pia kuna vitu zingine ambazo stima na maji pia. Yani unakuta hao watu ni pesa tu wana generate. For example, kama Dalala ako na wanawake wasichana 10 ama wasichana 7 wenye ana host, hebu pigeni hesabu guys, kama hao wasichana watakuwa wanatoa kila mtu 1000 moja. Alafu guys, kuna kitu nyinyi wakati mnaongea hizi story, nyinyi mnafaa mnisikilize vizuri, mwache kukua bongolala. Hebu imagine mtu kama Natasha wakati ako huko nje analala na wanaume, do you know how much anafaa kutengeneza kwa mwezi ndio iweze kumsustain na aweze kulipa hizo bills na abakishe faida, hata aweze kuenda starehe na kutuma Kenya? Inamaanisha ni lazima alale na wanaume wengi sana. Are you getting my point? Lazima aweze kulala na wanaume wengi. Na unasikia hii 200 anapeana 50 bob, na pia hii yenye inabaki 150, hii ndio atalipa nayo bills, na bado hii ndio atasave, na pia na ndio pia akitaka kununua nguo na pia makeup na nini nini, kwa sababu wale wanaume huwezi kuwa umejiachilia, hawezi lenda na wewe, lazima waone, kwa sababu wengine Yes.
Jackson, wacha amalizie story.
Yes please, endelea.
So wakati nilikuja pale kwa ile nyumba nika introduciwa na nikawa sina otherwise. So wakaniambia nikiwa pale nitakuwa nachangia pesa ya chakula, pesa ya rent na unatoa commission na ukiwa na unalipa wifi. So yani unapata wewe hata kama utafanya kazi wao ndio wanachukua, hata kama wewe ndio utakuwa una date hao wanaume, wao ndio utakuwa wanachukua hiyo pesa, unaelewa? Alafu wakati nilifika waliniambia ukiwa wewe si ni kemboi, si umekemboi kwa bosi wako. Sasa umekuja huku nje umekemboi, yani unaweza shikwa anytime kwa sababu unaweza toka tu ukiwa unaenda dukani ukutane na polisi ushikwe. So wakaniambia wenye wanafanya hiyo biz wanakuanga na group yao, na hiyo group unaingizanga, unakuwa member na unakuanga unachanga throughout mpaka siku ile utashikwa. Unakuanga unachanga hiyo pesa kama uko kwa hiyo group, kama uko kwa hiyo biz, yani unaingizwa kwa hiyo group utakuanga ukichanga. As in, mtu akishikwa mnakuja pamoja, kila mtu anachanga 100 ya Saudi. Naelewa? Kila mtu anachanga 100 ya Saudi, tunatumia mwenye ameshikwa. Hii story yote mimi nilisemaga hata yani mimi hata hakuna mtu wa kwetu anajua hii story ama nani ama nani, lakini nilisemaga siku ile itafika Kenya nitakuja kuiongea. Juu ni kitu ilikuwa inanikera sana, si kitu napenda, ni kitu inanikera yani hata unajua unafanya kitu lakini una regret, unasema hata afadhali ningekuwa tu kwa huyo Mwarabu. But nimeona watu wengi pale wakisema sijui nini, hata wewe ulikuwa unataka kufanya hiyo kazi, sijui ulikuwa una nini, hata wewe unapenda sijui ni hakuna. My friend, wewe unajua hao wanawake ama unafanya kuwaona hapo kwa mavideo? Wale ni watu wakikupangia kitu wanakufanyia kitu, wakikupangia njama wanakufanyia njama.
Mimi washanipangia, hata washakuja kwa mlango wanataka wakikuja wakuji mtu mmoja, wanaungana hao wamama wote wenye umeona kwa hizo party wanaungana. Wanajiita sijui wamama wa nyumba 10, wanaungana wanakukujia. Kuna msichana aliyekuwekwa kisu huku kwa sehemu zake za siri na wale wamama. Hata sijui kama huyo msichana anakuanga poa ama aliendanga wapi. Walimweka kisu huku chini. Naweza imagine mtu akuweke kisu sehemu ya siri wakiwa wamekushikania hivi wote, utawafanya nini watu kama 10 na uko peke yako na wote wako against you? Wanafanyanga vitu vibaya vibaya vibaya. Hata yani mmoja akisema, yani kwa mfano, yani wakususpect kama unatembea na boyfriend ya mmoja, wanakukujia wote kukupiga, wakupige, wakufanye vituko, wakuweke pilipili, wakufanye kila kitu, wavunje ma TV, waharibu hiyo nyumba kabisa, wakitoka hapo ndio waende. Yani ni watu wanafanyanga hizo vitu mbaya mbaya, unaelewa? Na mimi washani try sana, mimi tushapelekana na wao sana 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 sana, lakini nikasema ni sawa, wacha tu ninyamaze. Lakini mimi hata kuna mafriend wangu wenye sitaki kuwataja, walikuwa wanajua siku ile nitafika Kenya tu hivi nitaongea hii kitu. Nilikuwa nishawaambia mimi nikifika Kenya tu lazima niongee, lakini mimi nikiwa huko, wacha tukae tuko pamoja, unaelewa? So tukawa kuingizwa kwa ile chama, nikaambiwa hapo nikiwa niko kwa hiyo biz lazima niingie kwa hiyo chama, lazima niwe nikicontribute. Nimecontribute 4 years and a half. Nimecontribute 4 years and a half, nimekuja Kenya, mimi hawataki kunipatia pesa yangu. Hiyo pesa ndio inafanya niongee. Hawataki kunipatia pesa yangu. Why? Mimi nataka kujua kwa nini hawataki kunipatia pesa yangu, na ni haki yangu na nilichanga 4 years and a half. So mimi kitu naongea hapa ni kitu ya ukweli na hakuna kitu na ficha. Hao wanawake walinitoa nilivyofika hapo, wao ndio walinionyesha kama mimi nilipata ni kitu inaendelea. By the way, mimi ndio nilikuwa mgeni, nilipata ni kitu inaendelea, hakuna mtu ako anashtuka, kila kitu, hiyo kitu ndio inaendelea, unaelewa? Sasa mimi nikiwa kule nasikia tu, sijui naona tu wasichana sijui ati mtu amekufa, sijui amefanya nini, sijui amefanya nini, ati Mwarabu amemuua, Mwarabu amemuua. Mimi nilivyokuwa kule ndio nilijua vyanzo vya vifo vingi Saudi Arabia, so Waarabu wanaua wasichana. Sasa sikuwa na hiyo knowledge. Mimi nilikuwa najua Waarabu ndio wananyonga wasichana, ndio wanafanya nini, lakini mimi sikuwa na hiyo knowledge. Mimi nilikuja kupata hiyo knowledge wakati niliko kwa hiyo groups, maana ukiungwa kwa hiyo biz kuna group fulani za rada, naelewa hizo groups. Nikiingia na wewe Jackson, sasa tukianza kuchat inbox, nitakwambia where are you from, unaitwa nani, unaelewa? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, Wakenya wao kwanza walichomanga, hakuna wao wanaongea huko YouTube, wana comment comment hapo juu. Najua wameambiwa wakuje kucomment, si kupenda kwao, wameambiwa kuja kucomment na unalazimishwa, na ukikosa kukuja kucomment, na ukikosa kuja kuripoti hiyo account, unatolewa kwa hizo magroups. Ukitolewa kwa hizo magroups hakuna vile utasurvive. So lazima ukae na wao ukiwa beg, wanakubulu vibaya sana, unaelewa? Sasa mimi nimechoka kubuliwa na yani imefika mwisho. Unajua hakuna kitu haina mwisho. Alafu kitu ingine hata yani hata sijui niweke vipi yani. Yani wale watu hawana, yani sijui nikwambieje. Wale yani unajua huruma wenye unakuanga na binadamu ama mama aliyezaa hawana kabisa wale watu wanyama.
Hawana utu, hawana utu.
Hawana utu yani, hawana utu kabisa, hawana utu. Hawana utu kabisa, ni watu wanyama yani wenye hawana huruma. Hata mtu akifanya vitu unashindwa, kwani huyu kwenye alitoka hakuna maadili, unaelewa? Lakini mimi niliishi na wao hivyo.
Natasha, na mlikuwa mnatumia protective ama ni nyama kwa nyama?
Kuna hizo protection, kuna hizo CD ziko huko, hakuna kitu hakuna huko.
Na mtu akifanya accidentally apate mimba, kulikuwa kunaenda aje?
Kuna mtu wa kutoa watu mimba, na kama unataka kuzaa atakuzalisha.
Aya, hizi pesa zenye mlikuwa mnachanga mnapeleka mtu kwa mtu akishikwa mnaenda mnamtoa kwa jela. Huyo mtu sasa after kuachiliwa alikuwa anarudi tu kwa hiyo bizi yenu
Pesa si za kuchanga ati unatoa mtu jela.
ama alikuwa anadipotiwa?
Pesa si za kuchanga unatoa mtu jela. Kawaida ukishikwa unadipotiwa Kenya. Sawa? So ukidipotiwa Kenya ndio unafaa kutumia ile pesa yako. Juu umeshikwa unaware. Sasa ukifika huku Kenya tunachanga ile pesa tunakutumia ndio inakusustain ujipange, kama ni kwenda utafute kazi nyingine, yani wewe uko na kitu ya kukusustain ujipange.
Okay, Natasha, kuna mtu nimesikia Jackson akisema hapo, sijui kama ni mwenye namjua ama ni mwingine. Jackson, nimesikia ukisema mtu anaitwa Shishi. Natasha, nakuuliza huyo mwenye anaitwa Shishi unamjua?
Mi namjua.
Ni mkabila?
Ni Mkikuyu.
Oh, sio yeye. Aya, Jackson, tuko kwako.
TNC, ungependa kuuliza swali before tuendelee?
Okay. Acha nimuulize hapo Ivano tu ameuliza kuna hii inakuanga ina trade sana ati wasichana wenye wako Saudi Arabia sasa makemboi huwa wanauza sim tu. Yaani hiyo ni kitu imekuwa ikitrade for long. Ni ukweli?
Hiyo inategemea na we mwenyewe. Yaani kama utapenda, kama yani ni we mwenyewe, kwa sababu kuna wale wanauza simu tu na kuna wale hawawezi. Itategemea na we mwenyewe maadili ya kwenu.
Okay.
Okay, alafu Natasha nikuulize hiyo sim 2 na sim 1.
Okay, Natasha, hebu nikuulize about lesbianism because tunajua wasichana wengi makemboi, most of hizo parties tunaonanga kuna wasichana wale wana behave ni kama wanaume. Ume experience hiyo kitu? Umeona maybe kuna mwanamke amekukatia au makemboi ama darara amekuwa pale anakukatia?
Mi sijawahi katiwa na dem, lakini wako tu, wako wengi tu.
Oh, okay. Ivano kwako.
Aya, Natasha, hiyo sim 2 na sim 1 inakuanga the same price ama ni ziko tofauti?
Si yani wanasema simu tu ndio iko na pesa.
Okay, na madalala wote ni wa Kenya ama wamechanganyika mpaka na Wafilipino, wa Bangali?
Hapana, ni Wakenya hawachanganyiki. Kama ni Wakenya ni Wakenya wanaishi sehemu yao, kama ni Waganda ni Waganda wanaishi sehemu yao, kama ni Waburundi ni Waburundi wanaishi sehemu yao, lakini kuna vile wanakutana kwa mapati huko wanachanganyika.
Okay, Jackson.
Yes my dear, kwa sababu hii kazi ni ngumu my dear mami, hata sijui tutaanzia wapi mami, tutaanzia wapi? Kando na hii kazi ya kujiuza, kabla niulize ile swali nilikuwa nataka kuuliza, kuna biashara ingine yoyote hawa madalala wanafanya kando na kujiuza ama kuuza wasichana, ama ni hiyo tu kazi peke yake?
Wanauza wasichana, wanauza pombe, wengine wanauza bangi, yaani wanauza, wana biashara mingi, si biashara hiyo tu peke yake.
Haya, sasa kama bangi na pombe kati yao wanawake tuseme hapa kuna hapa kama ninapoangalia kwa list ya hao wanawake ninaona hapa kuna Shishi, naona hapa kuna Rita na pia na wanawake ni wengi hapa, kuna Wazuu, kuna nani, wanawake wengi mpaka huyu mkunga huyu wa kuzalishana. So kati yao wote nani mwenye anauza chang'aa, nani anauza bangi na nani? Unaweza tu explainia like a small babies and so that we can understand.
Mimi mwenye najua kabisa anatengeneza pombe ni Zuu, kwa sababu mie ashawahi hata niuzia wine, anapika wine kwake, anauza, anapika alafu anajaza kwa chupa, anauza kwa pati.
Wine haipikangwi, wine haipikangwi, wine haipikangwi mami. Chang'aa, ungesema chang'aa, wine haipikangwi.
Kuna hiyo wine anatengeneza, anatumia hizo grapes.
Alafu kuna hiyo chang'aa yenye inachemshwa vizuri kabisa, hiyo chang'aa yenyewe. Naelewa? Sasa kuna chang'aa na kuna wine. Huyu anatengeneza wine, huyu mwingine anatengeneza chang'aa yenyewe. Sijui ni kutengeneza kama anachukuanga wapi ndio anakuja anauza.
Sasa mwenye anatengeneza sasa Zu anatengeneza wine na anauza pia bangi na mwingine mwenye anauza pia ni nani?
Rita.
Rita pia anauza chang'aa na pia anatengeneza anauza bangi.
Bangi sijui, lakini chang'aa anajua.
Chang'aa hiyo unajua one day. Okay. Sasa mami, ile kitu yenye nilikuwa nataka kukuuliza hapa ni moja. Unajua hawa wasichana wameuliza maswali mzuri sana, mambo ya protection ni nini. Unajua kuna wanawake wengi sana wamerudishwa Kenya kwa sababu ya gonorrhea, wengine wamerudishwa kwa sababu ya ukimwi. Najua mami, wacha nikuambie kitu moja. Mwanaume akiwa na ukimwi hawezi kukubali kulala na wewe bila na protection. Akijajua yeye ni mgonjwa, hawezi lala na wewe bila protection na kulipa. Kwa sababu unakumbukanga kuna mwanaume mwingine ni sijui alikuwa Msudani ama alikuwa mnani, ule msichana mwanaume mwenye aliuliwangwa mpaka watu wakaleta shida. Huyo mwanaume amesababisha wanawake wa Kenya wengi sana wamekidnapiwa. Huyo mwanaume inasemekana ya kwamba kulingana na vile story ilitufikia ilikuwa hivi. Huyo mwanaume alichat na one of the ladies kwa mtandao, na wakati ilifika amekuja kukulana, alikulana kabisa, lakini bahati mbaya akamwaga haraka. Unajua saa zingine mtu anaweza kuwa na ana pesa ama anaweza kuwa amekawia sana, nyege ziko karibu, so wakati unaenda kuingiza, alafu unajua kuna wanawake wengine pia wamebarikiwa na joto mingi, so wakati aliingiza tu bahati mbaya akamwaga, so akawaomba wamuhurumie tu, kwa sababu alikuwa tuna hiyo pesa na hana pesa ingine ya kwenda shoti ya pili. Akaomba tu favor wawache tu akulane ingine juu hiyo imeenda haraka sana na anasikia bado akiwa ako na hamu. So hao nao wakasema hapana, hakuna kitu kama hiyo. So wao naye akasema hatoki hapo, hawezi kula tu pesa yake hivyo na hata haikuwa ameingia. So nao wakaona huyo, oh, unataka kuleta ujinga, wakaanza kumpiga. So mambo kama hiyo mami, unaonaje? Unaweza tuambia aje hapo?
Unaongelelea kuhusu yule jamaa aliuawa na wale wasichana.
Yes.
Unajua huyo sasa alikuwa Riyadh na si tuko Jeddah. So hapo kwa huyo sijui kuliendaje, lakini story ilikuwa inasemekana tu hivyo umesema. Unajua Riyadh na Jeddah ni mbali sana. So huyo ili happen Riyadh. Mimi ile story najua ni ya Jeddah. Jeddah na kwenye nimetoka nje ya Jeddah nikaenda tauni zingine kama city zingine hivi. Kama Madina, kama Yanbu huko naweza kukuambia story yake, lakini sija Riyadh sina story mingi, japokuwa najua kuna watu wengi sana wa kufanya hiyo kazi pia Riyadh. So mimi kitu naweza ongea Jackson, kuna vile nimepitia pitia hizo comments huko kwa YouTube nikaona wakisema kuna msichana nimeona hapo akisema yeye ndio alikuwa amehost Sara, sijui Sara alienda alijipeleka kwa hiyo biz peke yake.
Okay.
So mimi shida yangu ilitokea wakati niliongea story ya Sara, ndio shida yangu ilitokea. Wakati niliongea story ya Sara ndio shida yangu ilitokea, kwa sababu niliwauliza nyinyi mnasema eti sijui niende niombe msamaha. Naenda kuomba msamaha kwa nini? Wale watu wote wameongelelea kuhusu Sara ni wangapi? Wale watu wote wameanika story ya Sara kwa TikTok ama kwa kule YouTube ni wangapi? Mbona hamjawaambia wakuje waombe msamaha? Mimi mnaniambia nikuje niombe msamaha kwa nini? Sasa wamesema hawawezi kunipatia pesa mpaka niende online niombe msamaha kuwa hiyo maneno nimeongea ni ya uongo. Unaelewa? Sasa na mimi nikawaambia mimi siendi kuomba msamaha, mimi nimeshachoka na kubuliwa. Mimi nishachoka na kubuliwa na mimi hata familia yangu ikiona hii story nafikiri watashtuka, lakini I'm sorry to them. Nilisema hii kitu lazima niongee. I'm sorry to them. Kwa sababu hakuna mtu wa kwetu anajua hii story. Labda wataionea hapa. So mimi hao wanawake nimeshachoka kubuliwa Jackson, na chenye nimewaambia wamedhulumu watu wengi sana. Lakini huenda ikawa hii ndio ya mwisho juu mimi nishachoka na hao wanawake. Juu huwezi kukaa tu hivi Ukiwa wewe unachanga 4 years, ifike mahali watu wanakuambia, wanaleta tu sababu ati nenda uombe msamaha, kama uombi msamaha hatukupatii pesa zako. Nimewambia mtoto wangu amefukuzwa shule, huyo Rita anasema hata wacha shule, hata wacha amefukuzwa, amekaa kwa gate, atafukuzwa, ataenda kukaa nyumbani, pesa hatutumi. Nimeona amecomment huko kwa YouTube anasema hata hiyo pesa hatumi, nilienda kwa C4 TV hakutuma, nimeenda kwa President Ali hakutuma, nimekuja kwako hakutuma. Lakini wajue labda hii ndio kudhulumu ya mwisho wamezoea, kwa sababu washadhulumu watu wengi sana sana sana. Mimi tulikorofishana na wao hapo kwa group, nikiwauliza wao, wewe ukiwauliza kitu ya ukweli ushakuwa adui yao, unaelewa? Ukiwauliza kitu ya ukweli ushakuwa adui yao. Nikawaambia nyinyi mnajua story ya Sara, kwa sababu walikuwa wanashinda kubishana huko huko kwa magroups. Walikuwa wanashinda kubishana huko kwa magroups huko, wakiblamiana each other, wakiambiana oh, sijui nini, wewe ndio ulimuua, wataka kuja kuniua kama vile uliua Sara, sijui nini, wakirushiana. Ndio nikawauliza, si mlikuwa mnarushiana kwa grupu? Sasa saa hii leo imekuwaje? Mimi ndio nikaombe ruhusa, nikaombe msamaha. Mbona wale wote wameongea hiyo story ya Mwambi wakaombe msamaha? Nilivyouliza mmoja wao hivyo akaniambia huyo mwenye aliongea hivyo na hao mwenye alituanika waliomba msamaha. Nikamwambia wao ndio wanajua waliomba msamaha na grounds gani. Mimi siombi msamaha yoyote, kwa sababu mimi hakuna kitu naongea ya kuambiwa. Mimi hakuna kitu sijui hapa. Na hata nimewaambia huko kwa YouTube. Nimewaambia huko kwa YouTube, mimi wale wanaweza babaishwa ni wale wako pale pale kwa comment section wenye hawajui, lakini mimi najua wamefanya kurikrutiwa wakaambiwa twendeni tuka comment. So mimi siwezi babaika na wao. Na niliwaambia mimi nitaongea ukweli hadi niweko kwa kaburi, ukweli nikiuongea. Hiyo ndio biashara wanafanya, kuuza wenzao na kutesa wenzao na kupiga wenzao. Na mtu akikufa hawataki kusema ameuliwa na nini, wanakanyagia hiyo story, wanakanyagia hiyo story tu. Kile wanafanya ni kuwasha makendo na kutinda wakichanga pesa. Nikawaambia nyinyi mmezoea vibaya, na pesa zikichangwa, mtu akikufa pesa zinachangwa na mtaambiwa hata pesa ilichangwa wapi, mnatolewa nyote kwa grupu na grupu mnarushwa nje na grupu inafungwa, inabaki watu watano wenye walikuwa wanaokota pesa. Nikawaambia hizo dhuluma zenu zitawapeleka mahali pabaya. Juu pia kuna demu mwingine tuliletana na wao huko kwa grupu juzi, wakaanza kuniambia oh, wewe usiingilie story haikuhusu. Kuna demu fulani alikufangia huko Saudi, alikufa. Alivyokufa akazikwa huko Saudi, unaelewa? Alivyozikwa huko Saudi aliacha watoto wawili. Ikasemekana ule demu pesa hii sasa, pesa tunachanga hii yangu yenye nadai. Ule demu akasemekana kwa sababu amekufa hajaenda nyumbani, pesa yake ichangwe itumiwe watoto wake. Unaweza imagine sasa tumemaliza mwaka na hawajawahi peana hiyo pesa, na huyo mwanamke alizikwa. Ndio nikakuja na hiyo story nikawauliza, pesa ya fulani mbona ilichangwa, mbona haijafikia watoto wake, iko wapi? Yaani ni kitu washazoea kufanya. Hata wao wenyewe kwa wenyewe wanashindanga huko kwa grupu wakitukanana, kwenda ulikula pesa ya maiti, sijui ulikula pesa ya maiti gani? Hata wengine mimi siwajui hawakukufa, mimi sikuwa. Unaelewa? Wanashinda huko wakitukanana hivyo. So mimi ndio juzi nikakuwauliza hiyo pesa ya huyo demu alikufanga na akazikwa na pesa ikasemekana ipelekewe watoto wake, hiyo pesa iko wapi? Wao uko na mdomo sana, wacha kuingilia mambo ikuhusu, sijui hiyo pesa sijui ilisemekana sijui iko na nani, sijui pesa bado iko. Bado pesa iko imewekwa, sijui watoto wapangiwe watapewa. Nikaambia nyinyi ni wadhulumaji tu, nyinyi mmezoea. Tukatoana hapo. Ndio sasa tulipotoana hapo tukafikishana mpaka huko kwa Sara. Tulivyofikishana kwa Sara ndio wakasema nimewachafulia jina, niende huko nikaombe msamaha ndio wanipatie pesa yangu. Na mimi nikawaambia mimi sitabuliwa na mtu, si hakuna msamaha naomba ndio nipewe haki yangu. Sitaomba msamaha ndio nipewe haki yangu. Na wale hao wanajua, hao wanawake wanajua ni nini kilimuua Sara, wanajua huyo demu, hata kama ni huyo demu wanasemanga alimuua, si wao ndio wana blame ni huyo demu alimuua, na wakasema alitoroka akaenda sijui alikuwa kabila gani, Mbaluya sijui kabila inaitwa gani, akatoroka sijui akaenda Riyadh. Wao ndio wanasemekananga walimtorosha. Ni nini hawajui?
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ongoja kidogo. Huyo msichana anaitwa Vivian na huyo msichana ndiye inasemekana alikuwa na yeye. Lakini sasa swali ni moja mami, wakati uliongelelea story ya Sara ndio wakasirike waseme wakupatie pesa zako. Kuna kitu tulifichwa kwa wakati tulikuwa tunapeana hiyo story. Sara wakati alilalanga na client, alipatananga na client wenye ambao walikataa kulala na yeye bila condom, na Sara ikakuwa mayai zake zilikuwa katika ile peaking time, unajua, ikakuwa akashika mimba.
Sara inasemekana hata maiti yake ilikuwa na mimba, ilikuwa yani kwa tumbo yake kulikuwa na mtoto. Unaweza explain hiyo kwa sababu nilisikia uki explain hiyo story vizuri, la kitu sijaisikia. Can you explain for us kwa sababu wewe ndio ulikuwa kwa ground?
Mimi mambo ya Sara kurepiwa sijui na wanaume sijui wangapi, mimi hiyo sikuwahi sikia. Mimi sikuwahi sikia mahali Sara alirepiwa, lakini ukweli wa mambo Sara alikuwa na mimba. Unaelewa? Sara alikuwa na mimba. Mambo ya Sara mimi kurepiwa mimi sikuwahi sikia tukiwa Saudi Arabia. Mimi sikuwahi sikia ati Sara amekuja sijui watu sijui wakakuja wakamrepu. Ni urongo, huo ni urongo. Alirepiwa na nani? Na walikuwa hiyo siku alikufa alikuwa kwa party. Na wao ndio wakaanza kublamiana mpaka wakaanza kuulizana ni nani alimpeleka hospitali, mara tumempeleka tukamwacha kwa reception, mara oh sijui nini, mara amekunywa sumu, mara kunasemekana kuna ule alimgonganisha na ukuta, mara sijui nini. Yaani wao wenyewe, mimi sijui, wao wenyewe ndio wanaambiana kwa grupu, wanajibi, yani wanablamiana as in, ni kama unajua unaniblame na mimi nakublame. Sasa wanabaki kutukanana. Si hata wewe ushapati yangu hiyo report na ukaanika hapa kwa TikTok wakati mwingine.
Yeah.
Sasa mbona mimi ndio naambiwa niende niombe msamaha kwa hiyo story, ama mimi ndio wameona mnyonge?
Natasha,
Eh?
hizo pesa umesema mlikuwa mnatoa 50 mnapeana. Huyo mtu mlikuwa mnampea alikuwa anaweka pesa zenu kwa account ama alikuwa anaweka kwa nyumba ama ilikuwa aje?
Unasikia unielewi, unasikia tukiwa tuko kwa chama hatuchangi mpaka mtu ashikwe. Unanielewa? Hatuchangi mpaka mtu ashikwe. Mtu akishikwa ndio tunachanga sasa pesa. We ukishikwa, si umeshikwa, unapelekwa deportation. Unakaa deportation kama ni 3 weeks ama 1 month, sawa? Sasa ukiwa deportation, hiyo pesa haichangwi kama hujafika Kenya. Hauwezi changiwa ukiwa Saudi, unachangiwa kama umefika Kenya. Hiyo ndio sheria ya hiyo chama. Once umeshikwa, umedipotiwa, ukifika Kenya unawapigia picha ukiwa kama ni airport ya Kenya ama ukiwa kwa ndege, ndio udhibitishe kuwa umesafiri. Unaelewa? Sasa wakipata ile picha wakiwa na uhakika kuwa wewe umefika Kenya, ndio mchango yako inaanza. Alafu ile mchango inapeanwa 1 month, watu wote wachange, wanapewa 1 month, kila mtu atoe 100 yake. So wakishatoa wote kila mtu 100 100, sasa wewe si umeshafika huku Kenya, sasa ndio ile pesa itakusanywa pahali pamoja, wewe utumiwe ukiwa ushafika huku nyumbani.
Na mko wangapi?
Tuko kama 75 hivi. Tulikuwa wengi lakini watu wameendelea wakishikwa. Tulikuwa kama 100, tulikuwa 120 hivi, lakini watu wameendelea wakishikwa, watu wameshikwa sana. Kwanza kuna last year but one watu walishikwa sana sana sana. Ikawa sasa chama imeshikwa kama watu 20 hivi.
Okay, na kuna wenye we ushawahi walipia wenye wako Kenya ama hujawahi lipia mtu?
Nimelipia watu for 4 years. Watu wakikuja nimelipia watu for 4 years and a half. Kuna wakati watu wanaweza shikwa hata 7, watu washikwa hata 8. Huu unadaiwa 800 Saudi riyal na unatoa yote. Usipotoa unatolewa kwa chama, unakuwa devota.
Na mnatumia mtu mmoja anatumia mwenye amefika Kenya ama mnatumia huyo mwenye ako Kenya direct?
Pesa inakolektiwa na treasurer. Treasurer akishakusanya pesa mahali pamoja, ndio sasa inatumua muhusika, alafu ripoti inaletwa pale kwa group kuwa message ya M-Pesa inaletwa pale, pesa yake ni hivi na hivi na hivi, ndio hii tumemtumia.
Kwa hivyo wewe hizo pesa unadai treasurer na members.
Members walishatoa pesa zote. Pesa ziko na treasurer na vice treasurer. Pesa ziko na chair lady na vice treasurer.
Najua kuna kitu sielewi.
Ambaye
Kuna kitu mimi sielewi.
Zilikuwa na treasurer akasema yeye hataki hizo maneno kando.
Hii kitu kuna mahali sielewi.
Zikapewa huyo chair lady ambayo ni Rita. Rita akasema pesa zipewe Zoo, ambao Zoo ndio vice chair, vice treasurer. Na Rita ndio chair lady.
Kuna kitu sielewi hapa mami. Umesema hii pesa ulikuwa unatoanga kila mwaka kila mwaka kila mwaka, sijui for the last 4 years umekuwa ukitoa pesa ndio ili ile siku utarudi Kenya upewe pesa zako. Hizi pesa ulikuwa unatoa kwa kila mwezi ama ulikuwa unatoa kwa kila mwaka ama ulikuwa unatoa aje? Kwa sababu hapa unasema kuna pesa ukishafika Kenya inaanza kuchangwa kwa watu. What about zile pesa ulikuwa unapewa, mtu anapewa? Sijui nadhani zinakaa kwa mahali kwa safe. Ndio ile siku unaenda nyumbani, wanaenda kwa safe juu ni pesa zako, wanazitoa pale wanakutumia. Kwa nini tena warudi kwa watu wachangishe na unatoanga pesa? Kwani hizi pesa kwani hawa watu, kwani kuna watu mnalisha Saudi Arabia? Sielewi.
Hapana, hii pesa haichangwi ndio ikaa imewekwa kwa safe. Hapana, kwa sababu pesa inachangwa saa ile wewe umeshikwa. Wewe saa ile hujashikwa hakuna pesa inachangwa. Wewe ukishikwa ndio pesa itachangwa hapo hapo. Sasa wewe umeshikwa ndio pesa itachangwa. Wewe ushafika huku Kenya ndio pesa itaanza kuchangwa. Hawawezi kuchanga pesa wewe ukiwa Saudi Arabia, lakini once wako na proof wewe umefika Kenya ndio mchango yako huo inaanza. Alafu hiyo mchango inapewa one month ndio kila mtu atoe. So hakuna pesa inachangangwa ati inawekwa inakaa na mtu, hapana. Once umeshikwa ndio mchango unaopeniwa, alafu wanachanga pale pale, wanakutumia pesa yako.
Haya, sasa mimi nataka kuuliza swali ya mwisho unijibu, alafu hao wengine kama watakuwa na swali watataka kuuliza waulize. Mimi nataka kuuliza swali ya mwisho. Mami, umeonekana ulikuwa mtu ambaye ulikuwa unaambiwa kitu unafanya, unaambiwa kitu unafanya. Mpaka there was a time hao wanawake walikuwanga wameshikwa, walikuwa wadipotiwe Zoo, Rita na Shishi walikuwa wadipotiwe, wakaruka kutoka juu ya ghorofa mahali kwa deportation center, mkapanga nyinyi, mkapanga dereva akakuwa pale on time, wakaenda wakamuokota chini. Nataka uelezee hiyo story yote na uelezee hao wasichana walipovunjika miguu, walivunjika upande gani na walipona kivipi mpaka wakafika mahali wakakuwa mabosi wenye ambao hawana huruma. Tuelezee tu hiyo part kidogo watu waweze kuelewa, ndio tusiseme tena waanze kusema ati ni mambo tunawaekelea. Juu wewe ulikuwa pale unajua kilielezea. Please tuelezee waelewe, alafu wakina Ivano sasa waweze kuongea. Mimi nitakuwa nimemaliza maswali zangu. Please.
Hawa ni sawa. Hawa walitoka Jida wakaenda Madina. Walivyoenda Madina kufanya kazi huko, wakawa wanachat. Bahati mbaya huyo Rita akachati polisi. Mimi siogopi nikisema hivyo juu hii kitu, angalia Jackson, mi niko tayari hata kama ni kwa serikali, hata wakija Kenya kama wako tayari tuende kesi, mi niko tayari kwa sababu mimi hakuna kitu naongea ya kutunga ama nini. Na kama familia yangu itasikia hii story, hata familia yao isikie, wajue kile tulikuwa tukifanya na waache kudhulumu wenzao. Nasikia? So hawa watu walitoka Jida wakaenda Madina. Walivyoenda Madina wakaanza kwenda kutafuta pesa huko. Walivyofika huko wakaanza biashara. Walivyoanza biashara, huyo Rita mwenyewe ndio alichati polisi. Unasikia? Polisi nao wamejaa kwa hizo application, waizi wamejaa kwa hizo application. Unaelewa? Waizi wamejaa kwa hizo application, alafu wale waizi wanatake tena advantage kwa sababu wanajua nyinyi ni wakimbizi, hamna nini? Nyinyi hamna document, hauna igama, hauna lolote. Kwa hivyo yule mwizi pia yeye atatake advantage kwako kwa sababu anajua wewe unafanya kitu illegal, hauna documents. So atakufanya, yani atakuharamia tu vile anataka. So pia kwa zile application ziko na wezi very dangerous ambao mimi najua hata wanawake washakatakatwa na visu kabisa, mtu anang'ang'ana na waizi wanamkatakata na visu kwa nyumba na hakuna lolote na hakuna mahali utaenda na huwezi enda polisi kuripoti. So na huwezi enda hospitali kutibiwa, unabaki hapo ukiuguza vidonda kwa nyumba ukikandwa na wenzako na maji ya moto. Unaelewa? Kuna waizi kule kwa zile application, kuna polisi waizi tena kuna wasichana washachati waizi, unakuja unanyongwa, unauawa. Mwizi anaingia anakunyonga, anakuua kabisa, anakuacha kitandani kama amekunyonga. Unaelewa? Mpaka hata si nilikutumia hiyo picha ya huyo jamaa anaitwa Kila.
Yeah.
Aliua msichana huko, sijui alimuua Riyadh, akahamia Jida. Akahamia Jida akawa kwanza amechati msichana mwingine karibu amtumie location. Ndio bahati ya Mungu akamwambia send picture. Alivyotuma picture akaiweka kule kwa group ya Rada, akaambiwa huyu ni ule Kila aliua ule msichana.
Huu ni ule kila aliua ule msichana. Huyu msichana alikuwa Mganda by the way, alinyongwa na huyo client akakufa kabisa, akaachwa kitandani kama amefanywa hivi. Watu walimkuta kama ameinamishwa hivi. Unaelewa? Na watu wakaingiwa na uoga.
Yeah.
Watu wakaingiwa na uoga, picha za ule jamaa zikasambazwa kila mahali, zikasambazwa kaambiwa ni kila, hata imeandikwa kila hapo juu. Unaelewa? Na kuna waizi wengi wa aina nyingi nyingi sana. Wengine wanakuja na visu, wengine yaani uwezi ni wa aina nyingi wenye majambazi, unaelewa? Lakini sasa wale walivyoenda kule Madina walichat wakaingiza polisi ambao Rita ndio alichat. Akaingiza huyo polisi. Polisi akawabeba. Akawabeba, akawapeleka wapi? Akawapeleka deportation, akawapeleka deportation ya Madina inaitwa Sakan. Akawapeleka huko, wakafungiwa huko, ready to be deported. Wakakaa huko karibu wiki, sijui ni wiki ama ni wiki mbili, wakitafuta vile watatoka. Ndio sasa wakaanza kuunganisha bed sheet, wateremkie nazo kwa dirisha. Unaelewa? Ndio mimi sijui kuliendanga aje hadi hizo bed sheet zikafunguka kabla hawajafika chini, zikafunguka wakaanguka. Sio kitu ya uongo, wakaanguka wakavunjika. Yani ilikuwa ni terrible, kwa sababu hata kama wewe umekuja kuningoja chini, umekuja kuningoja ndio nishuke juu, huwezi kushuka pale, lazima uwe na dereva amekungoja chini. Sasa mimi nilikuwa nashuka, wewe umeningoja, nimeteleza, nimeanguka. Unajua ukitoka pale juu unaanguka kama umekufa. Sasa hata wewe utaniokota, si unakimbia uende uniache hapo. Wale walikuwa wameenda kuwatorokesha, walivyoona wameanguka wakakimbia wakawaacha hapo. Rita kwanza aliachwa hapo chini ameanguka, alianguka akakunya akafanya kila kitu hapo. Akaokotwa na Shishi ndio akapata watu wakamtorosha kwa location wakampeleka sijui wapi. Rita akabaki hapo, alikuja kuokotwa hapo na hao watu wa huko Sakani, akapelekwa hospitali. Ndio kupelekwa hospitali akaweza, hawezi kuamka, hawezi kufanya lolote, ndio akapigwa x-ray akaambiwa sijui amevunjika mgongo ama amefanya nini, aliwekwa chuma bolt ya hapa kwa mgongo. Shishi naye amewekwa ya hapa chuma, mkono ulikuwa utoki hivi. Mwingine naye amewekwa ya miguu, mguu mmoja. Huyo mwingine naye amevunjika miguu miwili. Zuu amevunjika mguu, Shishi amevunjika mkono, Rita amevunjika kiuno. Huyo mwingine anaitwa Sali mwenye kuzalisha watu naye amevunjika miguu yote miwili. Juzi alikuwa amechangiwa pesa aende akatolewe vyuma, hakuenda kutolewa. Alikuwa amesema anataka kuja nyumbani, kwa hivyo na ukisafiri huwezi kusafiri na kile chuma, lazima utolewe chuma cha wenyewe ukiache kule. Akawa amechangiwa pesa aende akatolewe hicho chuma, hakuenda kutolewa. Ni wao wanajua naongea ukweli, lakini wanajaribu kunitukana ati kwa comments ati wanizime. Mimi sizimi, na pesa zangu watanipatia, kwa sababu mimi nilichanga miaka 4 na sikuchanga wakuje kuniambia ati niombe msamaha ndio wanipatie haki yangu. Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Popote walipo, najua watawatch hii video, popote walipo, Zuu na Rita, nyinyi ndio nasikia mmezuia pesa zangu.
Natasha,
Mjue pesa zangu nazitaka, pesa zangu nazitaka. Na mimi hakuna kitu naficha. Hiyo ndio kazi mnafanya, hiyo kazi ndio tulikuwa tunafanya huko. Kwa hivyo mimi hakuna kitu mnaweza nifundisha, najua A, B, C mpaka Z yenu. Hakuna kitu mnaweza nifundisha. So najua watawatch hii video. Pesa zangu mimi nazitaka na hiyo ni haki yangu. Si ati lazima niombe msamaha ama nibembeleze watu wanipatie haki yangu. Nimeona huyo Rita akisema ati hiyo pesa hawatanipatia. Lakini na wao wakae wakijua na mimi siwezi kuacha hiyo pesa yangu. Siwezi kuacha kivyo vyote vile mpaka niingie kwa kaburi. Siwezi acha haki yangu. Wajue hivyo.
Natasha,
Justice lazima ikuje. Siwezi acha pesa zangu, watanipa pesa zangu. Juu ni pesa nilichanga na ukweli nilichanga na kuna evidence ya nilichanga.
Natasha,
Naam.
na huyo Sue na Rita wamekaa Saudi miaka ngapi?
Hapo hakuna mtu hajafikisha 10.
Alafu wao pia wanafanyanga hizo kazi ama kazi yao ni kuokota tu pesa mkishauziwa wanaume?
Wanafanya. Hakuna mtu afanyi hiyo kazi hapo. Wote wanafanya. Hao wamama wote unawaona hapo wanafanya.
Na kwani ni nani aliambia nani Alfred Mutua kama munauzanga 100, 200?
Mi sijui, labda aliambiwa huko Riyadh. Yeye alikuwa Riyadh, hakukuja Jeddah. Alikuwa anaongea na Makembo wa Riyadh.
Lakini ngoja nikwambie, my sister, nikwambie kitu kimoja.
Oh.
Hawa watu kama kuna watu wana hate truth ni hawa. Hawapendi ukweli kabisa. Hata wakati mtu alikuja akasema oh, sijui wasichana wanajiuza wanapewa sijui pesa ngapi, walianza kumtusi. Venye Sankoko alikuja akasema sijui wasichana wanafanya wakamtusi. Ukiamka tu useme sijui nini mimi wanitusi, lakini hiyo ndio kazi. Hakuna kazi nyingine wanafanya. Ndio kazi ni hiyo, na kuuza wenzao na kudhulumu wenzao na watu wakikufa kuchangisha pesa wakikula. Hiyo ndio kazi yao, na mimi hakuna kitu naogopa, na pesa zangu watanipea. Pesa zangu watanipa. Kwa sababu hiyo ni haki yangu, na siombi msamaha ndio nipewe pesa yangu. Na mimi nimechoka wao ni mabul. Wameshazoea kubuli watu online. Ni mabuli wao, wao ni mabuli sana yani wa mtandao sana. Ilikuwa yani watu wengi sitaki kuwataja hapa. Unakuja unapigishwa magoti, unaombeshwa msamaha kwa online. Washazoea hiyo kitu. Sasa mimi hiyo siifanyi. Labda mimi sikuzaliwa Ukambani, mimi hiyo kitu sifanyi kabisa. Kuomba wanawake msamaha wenye sijawakosea nikitaka haki yangu, hiyo siwezi kufanya kabisa. Siwezi kufanya hiyo jambo kabisa, kuomba msamaha. Kama kwanza waniambie naomba msamaha ya nini? Naomba msamaha ya nini? Siombi msamaha chochote, kwa sababu kama ni Sara, wao wanajua Sara ni nini kilimuua. Wakishikwa vizuri wafinywe wale wanawake, watasema ukweli wote. Kama ni mambo ya kufanya dating wanafanya, hakuna mtu afanyi. I think mtu mwenye afanyi ni mmoja tu. Katika hiyo group mwenye afanyi dating ni mmoja tu, ambao anaitwa Farida. Farida ndio afanyi hiyo kazi, yeye anauza nguo. Hao wengine wote kazi ni hiyo. Hakuna mtu mwingine afanyi. Wasikudanganya, usiwahi danganywa na mtu. Mimi nimeishi na wao, mimi kwanza si party, mimi nilikuwa siendi party, mimi sija kama ni 4 years nimekaa Saudi Arabia, nishawahi enda party mara mbili.
Natasha,
Siendangi party, hata wao wanajua mimi nilikuwa siendi party. Na tangu niende huko wanachama zao za kuchangania, kama huyo wakati waliumia hao, tulikaa chini tukawachangia. Huyo Rita nilimchangia, huyo Shishi nilimchangia, hakuna mtu sikumchangia hao wenye wamevunjika vunjika. Unaelewa? Mimi hawajawahi nichangia, hata nikigonjeka nilikuwa nang'ang'ana na hali yangu. Napambana na hali yangu kwa sababu wao hawawezi kukuchangia, wana ukabila sana na ubinafsi mwingi sana. Hawawezi kukuchangia kama wewe si kabila yao. Unaelewa? So mimi nikasema wacha nistiki kwa ile chama yenye inanihusu. Yenye nikienda Kenya nitachangiwa pesa yangu nitumie. Hata nikiwa mgonjwa huku hakuna siku nishawahi waambia wanichangie. Nilikuwa napambana na hali yangu. Juu najua hawawezi. Unaelewa? So mimi hapa, mimi siwaombi mchango wala sijawaambia wanichangie. Mimi nataka haki yangu, pesa yangu ndio nataka.
Natasha, nikuulize kidogo. Sasa hivi uko nyumbani na umesema hao watu wako over 75. So nikuulize, ukienda nyumbani bado uko kwa hiyo chama ama ukienda nyumbani ni hivyo sasa hutawahi wachangia tena?
Sasa wewe ukishaenda nyumbani, ukishachangiwa hesabu yako, ukipewa wewe unatolewa kwa group. Sasa wale wamebaki kule ndio wanaendelea na chama.
Oh.
Wewe ukishapatiwa pesa yako unatolewa kwa group. Sasa mimi walinitoa kwa group, hawakunipatia pesa yangu, ambayo hiyo sio sheria ya chama. Sheria ya chama ni mnitoe saa ile mshanishikisha haki yangu. Kitu ya kwanza, wakati nilifika Kenya, walichanga pesa, walivyochanga pesa, yule zoo kuna nyumba alikuwa anahosti wasichana ya dating iko sehemu nyingine inaitwa Yambo. Vile tulienda huko na my friend, alituambia tutakuwa tunalipa 1000 kila wiki ya Saudi. 1000 kila wiki ya Saudi. Tukamlipa elfu ngapi? 2000. Unaelewa? Tulipomlipa 2000 tukamalizana na yeye, tukakaa kwao na tukatoka tukaenda kuhostiwa kwingine. Tukaacha hiyo nyumba yao juu walikuwa wanatudhulumu 1000 kwa wiki. Na hiyo nyumba inalipwa 1200 per month. Lakini yeye anatulipisha 1000 per week. So tukaona hiyo ni kutunyanyasa, tukaamua kutoka kwa hiyo nyumba tukaenda. Sasa ndio nilivyoshikwa, akasema ati zile siku tuliachanga hiyo nyumba ikiwa peke yake, ati wanakata kwa hiyo pesa yangu. Tukang'ang'ana kwa group, tukaletane juu, yani tukakosana kabisa, lakini wakaenda hapo kukata zile pesa. Wakaenda hapo wamezikata kwa lazima. Wamekata kwa lazima, balance hawataki kunitumia pia wamekatalia. Surely. Sasa hiyo ni nini surely? Kwa nini mtu akatalie na pesa ya mwenyewe? Ama kwa nini mtu akatalie na kitu ya mtu?
Alafu nikija nikiongea hapa wanaanza kusema oh sijui nini. We ongea, pesa hatutoi. Pesa yangu my friend itatoka. Hata kama ni kama mtu ataingia kaburini, ataingia kaburini, lakini pesa yangu itatoka. Mimi nimetumia njia mfupi, njia ndefu sana kudai pesa yangu. Nimeenda media, nimeenda wapi, nimeeleza watu kila kitu kweli. So mimi nataka pesa yangu. Mimi nataka pesa yangu juu ni pesa yangu nimefanyia kazi, naitaka. Mtoto wangu hawezi kuwa haendi shule, watoto wao wakienda shule wakiwa wameweka pesa yangu. Ati wamepangia kwenda kufanya party na pesa yangu. Surely haiwezekani hiyo. Mimi nataka pesa yangu na si mimi hakuna mtu na mimi siwaogopi. Mimi siwaogopi, hiyo ndio kazi wanafanya. Niko na evidence yote, niko na group za rada. Kuna evidence sijakupatia Jackson.
Hakuna mami mimi hata siongei. Mimi wacha nikwambie mimi manamba ni kila kitu, ni evidence iko ya kutosha.
So hata wakija pale chini kwa comment.
Hiyo tunaenda nataka hiyo nataka kuiweka kwa archive mami. Ile siku watafika Kenya hivi, wacha nikwambie. Niko na informers wameniambia Jackson. Hata sisi tuko na story kama hizo, usijali. Hawa wanawake tuko kwa group na wao wanatufanyisha kazi mbaya Jackson, wanatudhulumu, watatusaidia. Wakati tu mmoja wao hata anafika tu Kenya hivi, nitakuwa nakujulisha. Wameniambia watakuwa na ni update kila kitu inaendelea. So ile siku watafika tu ile yes.
Sasa mimi Jackson nikwambie, mimi nina swali moja na mimi kwako. Mimi nimekuambia information yangu. Zile story zote unakuanga unaleta, mimi ndio nishawahi kukwambia kitu ama hii ndio siku yangu ya kwanza?
Hii ndio mara yangu ya hii ndio mara yangu mara yako ya pili, kwa sababu wakati ulinitafuta na hiyo ni wakati wa nini, lakini before mimi hata sikujui.
Sasa ile wakati ulikuwa umewaanika huko alikuwa anazozana sana huko kwa magroups, mimi nilikuwa nasikia tu sijui nini mpeana namba zetu tukaanikwa. Mimi sijawahi anika mtu. Lakini ukiona nimekuja hapa nimefika mwisho, na ni watu wengi sana wanakupatia information za hao wanawake, sio mimi peke yangu. Kwa hivyo hawawezi kuwa wale watu wote wanakupatia zile information ni kuwaonea wanawaonea ama ni uongo wanaongea. So mimi Kenyans, hao wanawake wamenidhulumu. Mimi nataka pesa yangu.
Usijali mami, usijali.
Mtoto wangu
Mimi nilijitoleanga kuongelelea story ya Saudi Arabia.
kwa shule juu nilikuwa na expect, mimi nilikuwa hiyo pesa ndio nategemea. Mtoto wangu haendi shule saa hii na watoto wake wao wanaenda shule. Na nikawaambia mtoto wangu aendi shule, Rita akasema mtoto wangu atakaa nyumbani, hakuna pesa atatuma.
Okay, mimi ile kitu yenye naweza ambia Rita na Sue, kama wataona hii video, they are free to come here to our channel wa explainie Natasha na Wakenya wote vile kulienda. Maybe kama ni story ya yani, kama watapeana pesa ama hawatapeana, ndio tujue next move.
Yeah, so kwa sababu kusema ukweli huyu madamu anataka pesa yake guys, na hizi story tukiendelea hivi kwa media hizi zitafika mbali.
Mimi ni hiyo tu.
Hii story next mtaiona, mtaona kwa leo iko hapa, kesho ni kwa mwingine, kesho ni kwa mwingine. Huyu achoki. Na alafu pia guys, wale wasichana wenye mko huko Saudi Arabia mkae mkijua sasa hivi huyu Natasha ana chochote. Na nyinyi makemboi wenye mlikuwa mnafanya nao biashara mnajua vizuri sana msichana hana chochote, hana doo, hana chochote, alidipotiwa, nguo zake zote, vitu zake zote ziliwachwa huko. You know that. Na mna assume tu, mnachukulia tu ni kama nyinyi. Wacha niwaambie, wewe mwenye unaongelelea mambo ya nini na bado unajiuza kwa wanaume, wacha nikuambie, kuna mwanaume mahali amepanga kukutoa roho auze. Kuna mwanaume mahali amepanga kukutoa kidney auze. Act kama mtu mzuri, enda kwa hiyo group, sema yenyewe kusema kweli na sio kwa ubaya, huyo msichana atumiwe pesa zake. Kama wewe unajua unamuogopa Mwenyezi Mungu na unajua kabisa kabisa kujiuza kwa wanaume hiyo kazi ni ngumu. Hivi vile unaendanga unapatana na wanaume saa zingine wanakufanyisha wanalala na wewe the whole night, na baada asubuhi anakupatia pesa za shoti moja. Tafadhali kumbuka huyu madamu. Huyu madamu hata anahitaji hata msaada yenu before hata angojeange pesa zake. Mnafuata sasa hivi muwe mnamtumia hata kitu, mtumie hata pesa hata ya matumizi. Ni mwenzenyu anahitaji pesa. Kama mngekuwa mmemtumia pesa zake angekuwa na beg. Huyu si mtu wa kubeg, yeye anataka tu justice. Na anawa expose na amesema atawa expose mpaka mwisho. Juu nyinyi na nyinyi, wacha niwaambie nyinyi, chances za kwenda nyumbani haziko. Mimi sasa nafanya investigation, naambiwa nyinyi hao wanawake kwenyu ni wapi?
Sisi wacha nikuambie, mnani threaten mimi kama Jackson. Mimi nilikubali kusimama kama radio ya Gulf. Mimi na postingi maovu kwa sababu ya makaburi. Niliangalia zile kaburi ziko Kenya, zile majeneza zinaingia Kenya, ndio kwa maana nikajitolea. Kwa hivyo nisaidie nyinyi, weke boy mwenye una comment kwa video zangu, comment vibaya kuwafurahisha, lakini nyuma ya tent unajua vizuri Jackson anafanya kazi nzuri. Juu hata wewe utapatikana na nitakusaidia. So tafadhali huyu Natasha anaomba usaidizi.
Sikiza,
Kama unaweza kunisaidia ama unataka kumsaidia, nitafute. TikTok yangu, ukienda kwa TikTok iko open, inbox, come niambie ninataka kusaidia Natasha. Unaweza nipatie namba yake, nitakupatia namba yake muokolee. Anahitaji kabisa, ako mbaya. Sasa hiyo amefika Kenya na ajui ataanzia wapi. Sasa hii Kenya mnajua venye iko, ni mbaya kabisa. Yes. Oh, Ivana.
Yeah, na ile kitu yenye naweza sema before we take this to the next level, guys, please, eh? You all know Alfred Mutua ameweza kutolewa kwa cabinet. So tumebaki na Musalia Mudavadi. Before ifikie either Musalia Mudavadi ama Mike Sonko, please, Sue na Rita mahali mko, do something before it is too late. Please, we urge you and we beg you. Msikuje mkaanza kusema kama sio Jackson na Ivano, eh? Msikuje mkaanza kusema hivyo. Sisi eri tuwaambie tu mapema. Please, before it is too late. Hata kama ni kukuja hapa mtuambie vile ilikuwa. Aya, sema Natasha.
Mimi nilikuwa nataka kusema hivi. Kuna wasichana wengi sana wako kwa hii trap. Hawawezi jitoa na wanaona uoga. Juu mtu unajua kusimama tu mbele ya watu useme mimi nilikuwa nafanya hiyo kazi sijui unajua ni ngumu. Lakini mimi mtu hata nifanya slave sababu nilikuwa nafanya hiyo kazi, saa hii siifanyi, lakini nataka haki yangu. Kitu ya pili, ningependa watu wote wenye wanahusika kwa serikali wa address hii kitu. Na kitu ya tatu, watu waache kusema tu Waarabu wameua wasichana, Waarabu wameua wasichana. Shida iadresiwe mahali iko. Kuna shida iko mahali, kuna secret iko mahali hawataki kuisema. Waseme tu wasichana kwenye wanakufia kwa dating apps na waache kusema Waarabu wameua wasichana. Mimi ningependa mtu akuje na Mwarabu mmoja amemshika hivi aniambie Mwarabu ndio ameua huyu msichana. Wa address ukweli mahali huko. Unajua ukweli ukijulikana mahali huko, shida itadhibitiwa. Lakini sasa unajua hakuna mtu anatakanga kuja kusema hii kitu. Hakuna mtu anaweza kuja kusema hii kitu.
Natasha.
Usikii vile natukanwa juu nimesema ukweli, lakini mimi angalia, mimi siogopi, na this time nimejitolea kuongea ukweli mpaka niingizwe kwa kaburi. Yaani hakuna kitu naficha na hakuna mtu naogopa.
No, Natasha.
Yaani nimeshachoka.
Natasha.
Naam.
Sisi kama Gulf Online Media tuko na habari zote, hakuna kitu chenye hatujuangi. Tunajua mpaka vile mnaua watu na mnawarusha kwa desert. Yaani tunajua kila kitu, vile mnafanyishwa abortion. We have everything. Tuko na evidence zote. Hatukitaka kulipua tutalipua. Ama ni aje Jackson?
Hata wakati nilikuwa
Ni vile sasa the problem. Yes, wakati ulikuwa wapi?
kwa President Ali nilisema kama kuna government official yoyote mwenye anataka kufuatilia hizi vitu, mimi nitampeleka na Rieng na nitampeleka in details, kwa sababu mimi ni mtu nimekuwa hapo na najua kila kitu na hakuna kitu sijui, na niko na evidence zote, na siogopi nikisema hivyo juu ni ukweli, na hata wao wanajua ni ukweli, lakini washazoea kuja kuthreaten watu pale kwa comments ndio uogope. Mi siogopi chochote juu nishaamua kuongea hii kitu, nishaamua. Mwenye nilikuwa yani ni mwenye nilikuwa nasema yani akisikia hii story itaweza kuwaje, ni watoto wangu na mamangu, hakuna mtu mwingine. But mimi sasa siwezi kujifinyilia ndio mamangu asisikie, nataka pia mamangu ajue chenye nimepitia, na sijawahi mwambia, labda atasikilia online atambua na mtu mwingine. Hata sijawahi ambia watoto wangu. But hiyo ndio kazi wale wanawake wanafanyisha watu, na hakuna kitu kibaya kama mtu anakuuza anachukua yeye pesa. That is very bad. Na kuna wasichana wako kwa hiyo trap na hawawezi kujitoa. Lastly but not least, kama uko kwa contract, mtu ako kwa contract, wasichana wenye wako kwa contract uko tu vizuri vizuri. Usidanganywe na guide ya mtu ati twende ni njoo nikupeleke sijui nini. Na sindanga kuona huko kwa groups wakiadvertise, hata kama unataka kutorokeshwa kama inbox.
Nashindanga kutukanana na wao huko inbox, nawaambia mnatorosha wasichana wa watu mkiwapeleka wapi? Nje hakuna kazi. Auambii huyo msichana ukweli, umwambie ukija utakuja kufanya hii kazi. Kwa nini unadanganya msichana wa watu aache kazi? Mimi wasichana wote nishawahi interact nao, naambianga mtu kaa kwa contract. Akiniambia nataka kukemboi, na hata kuna makazini wangu karibu watano sita wako Saudi. Washawahi kuja na hiyo story ya kukemboi, nikawaambia sikiliza, maliza contract uende nyumbani. Usiwahi danganywa na mtu utoke nje, usiwahi, kwa sababu ile kitu nimepitia mimi siwezi taka uipitie, na siwezi taka mtoto mwingine wa mtu aipitie. Ndio maana nimeamua kuja kuiongea. Very bad. Wale watu ni wanyama, wale watu ni washenzi, yani hawana utu, hawana, yani wao wanajiangalia wao wenyewe. So long as watafanya kitu wapate pesa wagawane, hawakujali wewe, hawana issue na wewe kabisa. Nafikiri mliona ule msichana mwenye alitorokeshwa, alivyotorokeshwa, alivyokuja, mwenye alikuwa na trend huku kwa mitandao, vile alikuwa anafanywa na wale wanaume. Nani alikuwa amemtoa kwa contract? Si ni Dalala alimtoa. Akimtoa alikuwa amemwambia anampeleka kazi ya 2500. Alivyofika nje, kazi ilikuwa wapi? Hakukuwa na kazi yoyote. Kwa hivyo mimi hiyo ndio kitu inaniuma zaidi, na nishajaribu sana hata nikiwa huko, tukiwa na wao tu na walikuwa wajui, nishajaribu kutafuta. Niko na chat, nilishawahi chatting Songo 2021. Nishawahi chat Lynn Ngugi 2022. Nishawahi chat Betty Kyallo 2022. Nikijaribu hao watu wanaweza, yani mtu mwenye anaweza toa mtu kwa shida, unaelewa? Yani nisha chatting mpaka ule jamaa anasaidianga wasichana wakiwa huko anaitwa Richardore. Lakini sasa nikawa yule Richardore anaweza nisaidia. Lakini nikiwa kule siwezi kuongea ukweli wangu, sababu nikiongea ukweli wangu najua vile nitafanywa. Mimi nikasema sitaongelea nikiwa kule. Nitanyamaza hivyo ndi mpaka siku ile nitafika Kenya. Siwezi ongea nikiwa kule kabisa. Juu huyo wakati ningeambia Richardore chenye naenda go angenisaidia, lakini sasa singeweza kumwambia na yule lazima ufunguke umwambie ukweli ABCD. Sasa na mimi singeweza kusema ukweli nikiwa kule juu ya maisha yangu. Juu hata saa hii napata threats sana, napata threats, natumia ma threats nikiambiwa nitauawa. So mimi my life is in danger na nisha report. Niko na OB, nisha report. Hata wakati nilienda Nairobi, nilienda nikaripoti. Nini President Hadi akaniambia ni vizuri niende kwa DCI niweke report. So niko na report, nimereport na Mombasa pia nimereport, niko na OB nyingi kwa sababu napokea vitisho. Kuna message niliandikiwa juzi nikaambiwa nikiendelea kupayuka payuka nitajipata kwa kaburi.
Na uko umesave hizo namba?
Lakini namba ni za huko huko Saudi zenye zinanitumia. So mimi hata wanitumie message za threat ama waniambie wataniua ama waniambie bora niuawe nikiingia kwa kaburini, lakini ukweli nishausema huku nje. Na mimi najua Wakenya wakisikia mtu ako na shida ama wakisikia mtu akisema my life is in danger, wanaonanga kama ni shida ama wanaonanga ni mchezo until mtu auawe.
Okay.
Sasa ndio mnaanza kuweka mapicha zake huku TikTok mkicelebrate vile sijui nini vile alikuwa huyu demu na alisema, mimi nishasema. Na kama mtu hawezi kunionyesha love saa hii nikiwa uhai, love nisioneshwe nikiwa nimekufa. Kama hawa wanawake hawezi ni respect saa hii, pesa yangu wanipatie saa hii, wasingoje nikufe ndio waanze kunichangia pesa zangu nikiwa nimekufa. Wanipatie pesa zangu saa hii.
Okay, Natasha,
Naam.
una maybe marafiki wako wenye mlikuwa hivi wenye umeacha huko wanateseka. Which message would you pass in case wataona hii video?
Yani naweza kuambia tu yani mtu atafute tu yani vile atatoka, kwa sababu that is not life. Hiyo si maisha, na yani hiyo si kazi ya kufanya, kwa sababu hata ukiifanya haina faida mwisho wake. Haina faida.
Okay, Natasha, umesema umekaa huko miaka 4. Hizo miaka 4 umesave save, ulikuwa umesave save tu pesa hata kama ni kidogo.
Sasa sikiliza my dear, nikwambie ule ukweli. Mimi nikiwa kule nilikuwa nasomesha watoto wangu. Kijana wangu amemaliza form 4, akawa anataka kuenda university, na unajua Nimemsomesha akamaliza mpaka akamaliza nikiwa huko. Aya, huyu mwingine nikienda kule alikuwa ndio anaenda form 1, nikamsomesha hadi form 4 akamaliza na akaanza college, unaelewa? Huyu mwingine msichana ndio ako form 1, ndio ameingia, ndio amemaliza sasa anaenda form 2. So naweza sema pesa yangu mingi nimeinvest kwa watoto wangu, na tu ile mambo ya kuangalia wazazi nini, inakuwa nyumbani hakuna shida, unaelewa? Na nikawa sasa pesa yangu ingine ninategemea ni hiyo pesa yangu nategemea, najua nikifika Kenya hiyo ndio pesa nategemea, at least hata nilipie mtoto wangu school fees kama one year, nijipange.
Okay, so you think hiyo pesa ya kujiuza ilikuwa imekusaidia kwa njia ingine ama tofauti, si ndio?
Mi naweza sema, unajua kuna wale tu wanaenda wanarudi mikono mitupu kabisa kabisa, lakini kuna tu wale wanaenda, mtu unafanya tu kitu na unasema tu acha nifanye tu kitu nione, ama unatoka kule hujafanya kitu, lakini watoto wako wamesoma, unaelewa? Na wazazi wako wajui zile pesa zinatoka wapi, lakini hawana shida, walali na njaa. Lakini hata hao kuna wengine hapo tu kwa hizo grupu wanasemanga hata mamangu angejua ni kazi gani nafanya angekula pesa yangu. Wao wenyewe wanaongeleshana, wanasema mzazi wangu akijua nafanya hii kazi hawezi kukula pesa yangu, nikimtumia hii pesa atanirudishia, unaelewa?
Yeah.
Eh.
Sasa Natasha, unajua hizi ni vitu tumekuwa tukiongelelea kila siku, tunaziongelelea hapa kwa sababu tunajua hizi vitu unatuambia sio vitu geni, tunajua kila kitu, tunajua kila kitu vile makemboi wanafanya huko nje
So mimi siwezi sema ati sina mahali pa kulala ama nini ama nini.
na
Mimi nimetengenezea watoto wangu mahali wanaweza kaa, na nikawa nimetegemea na nikawasomesha, na huyu mwingine anaendelea na masomo, na nikawa na zile pesa ndio nasema nikifika Kenya pesa yangu ndio nitajipanga. Na mimi sijawaambia wanichangie, mimi sijawaambia wanichangie. Mimi nimekaa huko 4 years and a half, sawa. Nikienda huko sikuwa na mahali pa kukaa, lakini nimenunua kwangu na nimejenga kwangu, nimejengea watoto wangu, unasikia? Mimi sikuwaombi wanichangie, mimi nataka haki yangu, pesa yangu yenye wako nao ndio nataka. Si ati mimi nimefika huku Kenya ati mimi nawaomba, ati mimi sina pesa, mimi nawaomba wao. Hapana, mimi siwaombi wao. Mimi nimenunua shamba na nikajengea watoto wangu, unanielewa? Na sasa chenye nataka ni pesa zangu zenye nilikuwa nimesave watoto wangu wamalizie shule. Sio, hakuna kitu nawaomba mimi. Mimi siwaombi mchango kama vile wao wamezoea kuchanga ama kukula pesa ya maiti, la. Mimi naomba pesa yangu yenye nimesave kwa hiyo chama. Kama ni kununua shamba nimenunua na nikajengea watoto wangu. Nashukuru Mungu, nikitoka huku watoto wangu hawakuwa na mahali pa kukaa. Nimenunua shamba na nikajengea watoto wangu 3 bedroom, sawa? Na nikawa na save hiyo pesa kwao, ndio nikifika Kenya wanitumie pesa yangu. Nina mahali pa kulala, lakini watoto wangu hawaendi shule wakiwa na pesa yangu. Kwa nini? Kwa nini wasinipe pesa yangu? Why? Mimi si ati niko hapa nimekuja kuwalilia ati machozi ya hapa wanichangie. Mimi sitaki mchango wao yenye wamezoea kuchanga wakikula pesa za watu. Mimi sitaki hiyo. Mimi nataka haki yangu wanipe. Kwa sasa hivi mtoto wangu haendi shule kwa sababu yao. Juzi nilipigia nilitumana huko, nimetuma watu karibu watano, hadi nimetuma mpaka anti yangu aongee na wao. Wakamwambia kama siombi msamaha sipewi pesa. Wakaambiwa na anti yangu mtoto wangu amefukuzwa shule, ako nje ya gate. Hiyo siku alikuwa amefukuzwa ako nje ya gate. Rita akasema hawezi nipatie hiyo pesa, hata wache nje ya gate, mtoto atarudi akae nyumbani, atoe hiyo pesa. Hiyo pesa wanafanya nao party. Kwa hivyo mimi si ati naweza sema ati nimekaa Saudi Arabia 4 years nimekuja hivyo ati nimedeportiwa tu bila chochote.
Okay.
Nikiwa huko hiyo miaka 4 nimejipanga, nimenunua shamba, nimejengea watoto wangu, unanielewa? Nimesave hiyo pesa, nimesomesha watoto wangu na nimesave hiyo pesa yenye nilijua nikifika, si nimejenga kwangu. Nakuja nichukue watoto wangu nilale na wao kwangu, na niko na pesa ya kuanzia maisha hapo, nione vile nitaenda. Sasa wakifika hapa wao kuna watu wamekaa huko 10 years, 13 years, 15 years hawana kitu. Mimi sikufichi. Lakini mimi nimejinyima.
Nimetengenezea watoto wangu mahali wataishi. Juu nilikuwa najua nikirudi Kenya labda nitashikwa, hivyo hivyo nilikuwa najua ukiwa Kemboi kawaida utashikwa tu, utadipotiwa. Kwa hivyo mimi nilijipanganga kitambo, si ati niko hapa kwa mtandao nikiwaomba wao pesa wanichangie, la. Mimi na kwa sasa hivi sina kitu. Sina kitu, pesa yangu yenye nilikuwa nategemea ni hiyo. Lakini nimeinvest, nimejenga nyumba, nimejengea watoto wangu 3 bedroom na sikuwa na shamba, nilinunua shamba kwanza ndio nikajenga. Na hiyo pesa ndio nilikuwa najua nikifika wanitumie pesa yangu nitalipia mtoto wangu kama 1 year, ni proceed vile nitafanya. Kama ni biashara niangalie nifanye, kama ni mahali pengine niende nifanye kazi, bado niko na nguvu. Naweza enda kufanya kazi. Unaelewa? Lakini sio ati pesa zangu.
Natasha, Natasha, Natasha,
Naam.
do you have like a estimated cash? Yani pesa yenye unawadai? Do you know how much is that money in Kenyan shillings? Maybe unaweza taja hapa ama unaogopa, you just want it to be private.
No, chenye Natasha, acha tuende haraka haraka ndo tumalize.
Wao
Natasha anasema sasa hivi wako around watu 70 people, kila mtu akitoa mia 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 mia, my dear, hiyo ni pesa ngapi? Hiyo ndio pesa anadai, na ukipiga hesabu inakuja equivalent to 300,000.
Na wao
Okay.
Ama
wanajua. Wao wanajua. Si unasikia hata huyo Rita asemi hakuna pesa, anasema ziko lakini sipewi.
Na maybe Natasha, kama unaweza omba msamaha, sasa unaweza omba msamaha ya nini? Hiyo ya Sara ya kuharibia Sara jina, ama wanakwambia ni msamaha wa aina gani?
Niende niseme hiyo mambo yote nimesema sasa, kama hii yote nimeambia Jackson, niseme hii mambo yote ni ya uongo. Ndio nipewe pesa.
unajua Ivano,
Failure to that one.
Sasa kama hii maneno tumeongelea hapa niseme ni ya uongo, ndio sasa watanipea pesa yangu.
unajua hawa wasichana chenye huyo hawa wanawake kwanza huyu mwanamke Mnyore, kuna mwanamke hapo Mnyore my friend. Huyu Rita ni Mnyore. Nimeangalia nimeona ni Mnyore anatoka huko Bunyore huko huko. Tunatoka kaunti moja Vihiga district. Tunatoka mimi hata mimi natoka Vihiga district. Sasa guys, ile kitu yenye iko hapa ni moja. Huyu mwanamke kitu yenye nimesikia akisema ameambia huyo Zoo, wewe weka hiyo pesa, weka hiyo pesa tuanze kupanga annual party. Yaani unasikia anniversary sijui ya nini. Huyu mwanamke anataka hii pesa yenye wamechanga, hii pesa yenye unafaa kutumia, washachanga. So ni pesa unafaa kupewa, lakini already anataka ikuwe ya party. So kumaanisha hata hii party wakienda, ataenda anunulie watu pombe kiasi fulani, alafu awadanganye imeisha, na hii ingine wagawane. Si ni biashara tu, wanapenda tu pesa ni hivyo tu, ni biashara tu. Hakuna kitu ya maana hapo yenye atafanya. So ni kitu ashapangia pesa zako akupei. So kwa sababu ya masaa guys, mmeweza kusikia zile mambo zinaendelea Saudi Arabia, na unajua guys, muda ni hatuna muda, mambo ni mengi, muda ni mchache. So mmeweza kujisikilia evidence tuko nayo, tutaweza yani zile evidence zenye tutawekea hapa evidence, mtakuwa mtaziona tu hapa venye ziko na mtaweza kujidecide. Hiyo mambo wanaongea kwa comment section, hizi vitu wana type hapa kwa comment section. Wewe Mkenya na akili yako, jiweke kwa kiatu ya huyu madam, na wewe ujiweke pia kwa hizo comment zao, na pia ujiweke kwa hii maneno tunaongea na ile maneno mimi Jackson nimekuwa pia nikiongea, alafu useme between mimi na wale nani anaongea ukweli. Tangu lini msichana anasema anafanya kazi ya nyumba, anaishi Saudi Arabia, ni mrembo, amepaka makeup, ameweka nywele expensive, amefanya sijui nini, makucha, kila kitu iko yani, na anasema ya kwamba anafanya kazi ya nyumba. Mimi makemboi wote wenye najua wanafanya kazi ya nyumba, sijaiona mwanamke mwenye amejipodoa. Hiyo nayo I swear before God, sijawahi ona. Mungu anione, wallahi bilahi. Hakuna kemboi mimi nishaiona anafanya kazi ya nyumba na amejipodoa, amepaka sijui manini. Labda hao wanawake wenye wanafanya kazi labda wakiendanga saa zingine anaenda ijaza kemboi wa kukuja na kwenda ni mara moja moja, hao naweza sema naweza ona, lakini hata Unaonanga hata wao wenyewe wakiwa kazini, unaonanga hata wenyewe wakiwa kazini, unaona hata kuna picha wamepost kwa mtandao wakiwa kazini, lakini hawa wengine hawa oh. Mi ni hayo tu, mi nimemaliza, sina mambo mengi. Ivano, tufungie show tukimalizia.
Aki, mimi ile kitu yenye naweza sema, mimi najua what is Natasha. Maybe you guys you will never understand what Natasha is trying to say, lakini mimi najua. Mimi this is the first time na mimi story yake nimeambiwa tu na watu kadhaa, na pia Jackson aliambiwa na watu kadhaa, na sisi tukajifanya hiyo story hatuijui juu hatukukuwa na full evidence. Na mimi najua, mimi I know what happened. Mimi I know what is happening in Saudi Arabia. I have dalalas na tuko na makemboi kwa group ya Gulf Online Media, na we can't disclose them, na huwa wanatuambia whatever what is happening. Guys, nawaambia kuna msichana mwingine hata anaitwa Aisha, mnajua mwenye alipoteza mtu, mwenye alikufa akijifungua. Mnajua huyo mwingine mwenye ilisemekana amepatikana kwa barabara kama amekufa. Mnajua mwenye alisemekana aliekewa sumu huyo Sara. Mnajua ule mwingine mwenye alipatikana kwa stairs. Guys, tukianza kusema hizo wale Wakenya wote tu, Wakenya wanapigangwa picha, unapata Mkenya ndio huyu hapa ameanguka, inasemekana alikuwa na shida ya moyo, inasemekana alikuwa na shida ya pressure. Watu wamekufa hivi Saudi Arabia and we have records. We have records. Sahi tukienda State House tutakuwa tu tunafanya hivi. Unaona huyu ilisemekana hivi. Na we have evidence, guys. So whatever Natasha is saying, maybe you guys you might doubt it. But let me tell you, hata kamati ya roho chafu, kamati ya roho chafu anaweza simama kwa State House aseme chenye inaendelea kwa makemboi na madalala wa Saudi Arabia. Abortion, kuzalishwa, ukimwi, gonorrhea, hivi kwanza pale deportation center kukufa watu kwanza hiyo kitu ya kufungulia mashuka. Mimi si the first time kuisikia na Natasha, nimeisikia mara kadhaa, watu wamevunjika miguu, wengine wamekufa. You remember the story of Mariam Jerry mwenye walifunganisha tu mashuka hivyo, yeye ndio alikuwa wa kwanza, akateremka akakufa. So guys, we have everything. We are Gulf Online Media, eh? Na hakuna kitu yenye hatujui. Sisi ni watu tunachezanga chini. Tuko na story mingi hivi tumezieka, na tukiona mwenyewe ndio huyu amekuja, sisi huwa tunamuinvite. Mnakumbuka story ingine tulifanya ya Iraq, wale Wakenya walichapa mu Uganda. Si muliona walijileta wakasema kwa nini walichapa mu Uganda, kwa nini walikuwa wanataka kumuua. Kwa hivyo sisi we always do some investigation and research. Sisi huwa hatuporomokwi. Kwa hivyo please, Rita na Suzy mahali mko, tafadhali tumeni pesa za wenyewe before kilipuke, tumeni tu pesa za wenyewe. Tunawaomba tu before it is too late. Hata kama mtatuma deposit kwanza, tumeni pesa za wenyewe tafadhali. Hiyo ni jasho ya mtu na ni pesa yenye ye mwenyewe alitoa, na hivyo ndio mlikuwa mmeagree. Tafadhali tumeni pesa ya wenyewe.
Yeah.
So guys, acheni tumalizie hapo. Comment at the comment section. Guys, wenye wanataka kushare story zao, endeni kwa Jackson 25 TV, muende mpeane namba huko, inbox yake inakuanga open. Kujeni hapa mulipue mambo. Tuko na story hivi, ni vile tu tunangoja watu wajitokelezee. Siku hizi tumeamua tu kucheza chini ya maji, mnaona, hata nyinyi mnaona. So endeni tu pale kwa Jackson 254 TikTok mulipue mambo huko. So bye bye for now.
Yes guys, mmesikia, mulale vizuri, na wale wasichana ambao mko hapo hivyo, tafadhali please, huyu ni mwenzenyu, wachani kuact ni kama sasa nyinyi mko heaven na yako hell. Hapana, walio juu mngojee chini, si alikuwa huko juu na nyinyi, sasa yako chini. Nyinyi si amewaacha huko, hata nyinyi mnakuja. Remember, chenye huwezi taka kufanyiwa usiwahi fanyia mwenzako. Please, please.
Na guys, ningetaka kuongezea, whatever goes around it comes around. Thank God Natasha amefika akiwa mzima. Nyinyi hamjui kama mtafika mkiwa wazima. So please return the money. Do whatever you had agreed, please. So acheni tumalizie hapo guys.
Thank you.